Mungu ni roho. Mungu ni nini? Sema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na shetani ni roho. Majini ni roho. Umaskini ni roho. Magonjwa mengi ni roho. Uchawi ni roho. Na ndo maana huwa roho inatafuta mwili. Ndo maana ukimuona nyau analia dirishani usiku, unajua huyu nyau katumwa. Sio tu katumwa, maana ndani yake kuna roho imeingia kichawi. Na anataka kukuchawia. Ukimwona bundi, ni bundi ni ndege tu wa kawaida. Lakini huwa roho za kichawi zinaingia ndani ya ndege bundi ili kazi za kichawi zitendeke. Kwa pia Mungu ni roho, anataka kuingia kwa watu ili aweze kufanya maajabu, ili aweze kufanya miujiza, ili aweze kuinua, ili aweze kubariki. Kwa hiyo unapofika kwenye viwango vya kumwamini Mungu, kama ninataka kumpa mtoto wa mwaka 2 au miaka 3, nataka kumpa mashine kama inamwambia pokea, anaweza kubeba? Shida nitakuwa mimi sijampa, au shida itakuwa hana uwezo wa kubeba? Hana uwezo wa nini? Kwa mara nyingine ufahamu wako na imani yako inazuilia utendaji mkubwa wa Mungu. Wakati Mungu anaweza kukuinua sema, sisi maisha yetu ndio hivyo hivyo. Kwenye ulimwengu wa roho unajiumbia hiyo hali kwamba ndio maisha yako, maana ndio unakiri. Sasa shujaa lazima badilishe usemi kwamba mimi Mungu ameniumba kuja kufanya maajabu. Mungu ameniumba kuja kuleta mapinduzi. Mungu ameniumba kuja kufanya mambo yasiyowezekana na wengine. Shujaa ni jitu ambalo lina viwango vya juu vya kiimani.